Mwanangu Fred. Mimi ndo kama hivyo nilivyokupanga. Mimi ngoja nichomoke. Unajua? Kwa makini hapa mtaani, si unajua mazingira yenyewe. Kuna shemeji yako yule wa pale kati nikuambiaga si hapo chini hapo kwa nani? Akija ule usimwambie kama nimeenda hivi, si unajua? Usimpange, kwa ndo hivyo. Kama kutakuwa na kipengele chochote simu moja tutanijulisha au vipi?
Poa poa.
Basi poa.
Samahani, namuulizia Tobi, sijui nimemkuta.
Tobi, hapa mbona hamna mtu anaitwa Tobi hapa?
Jamani, mbona juzi tulikuja akasema hapa ndo anaishi.
Ah, nakutania bwana, Tobi kasafiri kidogo hapa hayupo bado.
Oh, amesafiri. Haya basi sawa, mi naenda.
Samahani, sijui naitwa nani?
Oh, mi naitwa V.
Ah, mimi naitwa Fred bwana. Sijui wewe ndo shemeji yangu.
Amna bana, mi ni rafiki yake tu. Haya, mi naenda.
Haya poa.
Fred, mambo?
Poa mzima.
Mzima? Bora leo nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta toka siku ile, hatujaonana tena. Yaani Fred mwenzio, mimi kuna kitu nataka nikwambie, ila usinichukulie vibaya na wala sio kwa ubaya.
Ni kitu gani hicho?
Fred bwana, mimi nimevutiwa na wewe, yaani namaanisha nakupenda.
Wewe si shemeji yangu wewe.
Acha basi, mimi shemeji yako kwanza kwa nani? Wewe si nishakwambia toka siku ile. Yule mimi ni nani rafiki yangu, naomba nielewe.
Sawa kama sio shemeji yangu, ila si unajua mimi sipendi kushare bwana.
Jamani, hauna wa kushare naye, ndio nishakwambia yule sio. Amini nakupenda Fred, nikubalie basi.
Okay, hamna shida.
Umekubali?
Nimekubali.
Fred mpenzi wangu,
Niambie kipenzi.
kwanza niseme asante kwa yote. Yaani toka nilivyokuwa na wewe na amani, nilikuwa naomba hii furaha yangu iendelee zaidi na zaidi.
Mimi siwezi kukuumiza kwanza cha kwanza. Alafu cha pili naomba uniamini. Maana najua kabisa wewe mwenyewe unanipenda. Mimi mwenyewe nakupenda pia. Na nitafanya vyovyote vile kama unavyotaka wewe.
Sawa, mimi nafurahi pia. Naomba uko mbele tutafanya mambo makubwa makubwa, yani makubwa afu mengi, usiniangushe.
Eti.
Eh,
Sawa, kwa hiyo usijali kuhusu mimi muda wote kuwa na amani. Mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako, sawa?
wewe
Kweli.
sawa, mi nitafurahi zaidi.
Kuwa na amani tu, yani kitu cha kwanza ni kutoa wasiwasi kwanza kuhusu mimi.
Sawa. Pili, natamani tufanye mambo makubwa zaidi.
Eti
Yaani tupendane, tupendane, tupendane mpaka watu yani.
hadi shetani ashangae.
Sasa
Haya bwana, mimi nakupenda bwana, usijali kuhusu mimi, sawa?
sawa.
Haya.
Asante.
Haya, bye, mimi kuna sehemu naenda.
Haya, poa basi, usichelewe sasa.
Usichelewe, muda sio mrefu nitarudi.
Haya, poa.
Haya.
Nakusikiliza.
Rafiki yangu mimi nimekuja. Naomba unishauri. Mimi nina mahusiano na Nalina Tobi. Sasa alisafiri. Kwa hiyo mimi nikaenda pale kwake sikumkuta. Nilimkuta na rafiki yake. Kwa hiyo yule rafiki yake nilianzisha naye na mahusiano naye. Siku Tobi anarudi amenikuta kwa rafiki yake ndani. Kwa hiyo ndo amekasirika. Na mimi nampenda Tobi, simpendi yule rafiki yake.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidie kitu gani sasa?
Yaani mimi nilikuwa nataka unisaidie ukaongee naye au nijue jinsi au nijue nifanye nini hadi anisamee.
Kwa hiyo unahisi kwamba huyo Tobi akikusamehe ndio atapata muda wa kuwa na wewe? Kwa sababu umesema kwamba alikuwa akupe muda wa kutosha, ndio maana ukataka kutembea na rafiki yake. Nisikilize hivi. Mimi nakupenda na nakupenda kutoka moyoni. Na naamini mimi ni mwanaume sahihi kwako. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho inabidi ukifahamu, sio hizo stories zingine unazoniambia sijui Tobi, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Hiyo inakuwa haisaidii kitu chochote. Kwa sababu umesema huyu mwanaume wako sijui ni mtu wa kusafiri safiri, ndio maana ukataka kutembea na sijui shemeji yako. Kwa hiyo hata kama ukisema urudi naye atakuwa ni mtu wa kusafiri tena vile vile. Sasa kwa hiyo utakuwa unatembea na mashemeji zako sasa. Nisikilize nikwambie kitu. Wewe ni mkubwa na unajielewa. Nahitaji tupendane, nikupe mapenzi ya dhati ambayo niko nayo kwako. Nikupe muda wa kutosha. Kwa hiyo sio lazima uniambie kitu chochote. Nenda kaifikirie hiyo. Then utakapokuja tena siku nyingine uje kwa ajili ya habari kama hiyo na sio kuzungumzia habari za mtu mwingine. Nadhani umenielewa. Unaweza kaenda.
Haya, mimi naenda. Nyati, mimi nimekuja. Nimekaa nimetafakari ile swala la siku ile. Nimeona tu nimekubali.
Nilikuwa nina wazo. Hivi ulionaje kwamba ukachukua nguo zako uje tu hapa tuishi wote? Kwa sababu hivi unavyokuja na kuondoka naona kama sipati muda wa kutosha na wewe. Au ulikuwa unaonaje?
Hilo halina shida. Wala mimi sina tatizo.
Ndio maana nakupenda.